Naomba mtambue kabisa kwamba mtoto wa jirani yako ni wa nani? Waheshimu watoto, waache wasome. Tuwaheshimu watoto, tuwaache wafanye nini? Wasome, kwa sababu hawa ndio viongozi wa kesho. Hivi vitendo vya kubaka ni vitendo pia vinatuletea aibu. Nichukue nafasi kuwaambia wakazi wa mkoa wa Mwanza kupitia eneo hili nililopo leo, wewe mbakaji, tunaomba wote ambao wanapitia matukio ya ubakaji wasisite kuripoti katika vituo vya polisi vilivyoko katika maeneo yao. Askari wa mkoa wa Mwanza wameshapewa maelekezo maalum kuhakikisha kwamba hayupo anayecheza na kesi ya ubakaji. Ina maana wewe, kwa mpango tuliojiwekea katika mkoa wa Mwanza, ukibaka ujue miaka 30 kwenda juu inakuhusu. Sasa hivi katika kipindi hiki tunachokwenda, shule zimejengwa nyingi za kutosha. Serikali inahangaika kutengeneza dispensaries maeneo mbalimbali. Hebu tuendelee kuwaelimisha watu wetu mahala tunapoishi waende shule. Tuendelee kuwaelimisha wanapougua waende hospitali. Wakati mwingine mtu anaugua kwa sababu aende hospitali, anaishia kuamini kwamba amerogwa. Ndugu zangu, serikali inawekeza fedha nyingi sana kutengeneza vituo vya afya, kutengeneza zahanati, kujenga mashule. Twende kule tukaelimike, twende kule tukapate tiba, ili wote tuendelee kuwa na ustawi, tuendelee kuwa na afya njema, na haya mambo ya mauaji kwa imani za kishirikina kwa sababu tu ya kukosa elimu yatakuisha. Ni kwa nini katika karne hii tumeendelea kuuana kwa sababu zinazotokana na imani za kishirikina? Mpaka karne hii tulionayo na maendeleo yote ambayo tumefikia, bado tuko nyuma. Watu baadhi wanauana kwa sababu za imani za kishirikina. Lazima tuumize vichwa, kwa sababu hayo yanaondoa uhai wa watu, tena watu ambao wanatakiwa waishi. Tumefuatilia mauaji kama nilivyosema. Sababu mojawapo ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa ni mauaji yanayotokana na imani za kishirikina. Unakwenda unampiga mwenzako rungu, unamuua. Na watu wanaoathirika katika matukio hayo ni wakina mama wazee, wakina baba ambao umri umeenda. Wanaacha watoto yatima ambao wanaishia kutangatanga, lakini wanaacha migogoro mikubwa sana ndani ya familia. Hawa waganga wa kienyeji, fanyeni utaratibu wa kufanya kuwapitia wote. Tuangalie, wapitiwe na waratibiwe kuona uhalali wa shughuli wanazofanya, kwa sababu wako baadhi ya waganga wengine hawafanyi uganga ambao wote mwaujua, uganga wa Kiafrika. Uganga na Uafrika ni mambo yetu ya jadi, si ndio? Wengine wanafanya mambo ya kitapeli, mambo yanayochochea chuki, mambo yanayochochea uhasama, na mwisho wa siku ni watu kupoteza maisha. Fanyeni uratibu kwa waganga hao. Na kwenye eneo hilo mimi nasema, ndugu zangu, pamoja na kuniimbia nyimbo nzuri, sungusungu nimewaona hapa. Kwenye eneo hili wale waganga wanaofanya ramli chonganishi, mjiandae kisaikolojia, kwa sababu operation kali inakuja.
Naitwa Shimbi Martin Morgan, ni mtemi wa sungusungu wilaya ya Kwimba. Tunashirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya kupewa elimu na kuweza kushirikiana na viongozi wa serikali. Tunahakikisha wananchi tunawapa elimu ya kutosha na kuhakikisha kwamba kila mmoja anatambua uwepo wake ndani ya eneo la wilaya yetu.
Mambo haya hayatuhusu hata sisi kama wazee hawa. Tunayakemea sana. Kwa mfano, huu ni kama ubakaji wa watoto, kama hawa watoto wa shule, ukataji mapanga, hautusaidii sisi kama wazee.